Nini kimetokea siku ya jana? Mama yangu njoo. Nimeulizwa swali kuhusu jezi ya Simba, nimeshindwa kutoa maelezo.
Simba hapo.
Njoo nisaidie wewe, mimi nina furaha kubwa kupitia mbunge wako.
Mama Ateba.
Mama Ateba, kokote uliko njoo mama yangu. Ana mengi zaidi Mama Ateba, mama wa kweli.
Mama Ateba njoo.
Inaendelea jana kupitia Simba. Maana mimi nilikuwa kwenye majukumu, ilikuwaje?
Jana ilikuwaje mkashindwa kupata ushindi?
Tuambie mama yangu Ateba, Mama Ateba, Mama Ateba.
Hapana, ilitokana ni sehemu ya makosa. Kwa hiyo kijana wetu kama Chasambi amekosea, sisi kama wanasimba tunambeba kama alivyo Chasambi, na ni Mtanzania mwenzetu, ni mtoto wetu. Makosa ya Chasambi inabidi wanasimba wayabebe mgongoni mwao. Kwa hiyo kufanya makosa mara ya kwanza ndio sehemu ya kukua kisoka. Kwa hiyo mimi nampongeza Chasambi, wala hajafanya makosa makubwa. Zungumzia Yanga tu, sehemu ya kukosea kwa Simba ni sehemu ya kujifunza kwa wakati mwingine. Simba ina mashindano ya kimataifa, wasijibweteke wakaona kama wanaweza. Hata ile imekuwa ni sehemu ya mafunzo kama elimu ya kuizungumzia Simba, kwa sababu Simba ni timu kubwa vile vile, na ilifanya makosa Yanga ikatolewa kimashindano makubwa. Sasa hivi Simba kukosea hapa ni sehemu ya kutengeneza performance nzuri ya kwenda kupambana mashindano ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo hiyo wala sio sehemu, Simba haijapoteza, bado tuna game na bado tuna mechi 13 na tunatakiwa tufanye vizuri ili tuendelee kufocus mashindano ya kimataifa. I say sijui nijiite Mama Ateba,
Huyo ndo Mama Ateba huyo.
lakini mimi mama wa wote Simba, vijana wangu wale karibia 90% watoto wangu leo wazaa mimi. Kwa hiyo mimi ni mama wao. Kwa hiyo tunakaa hapa kijiwe ulimwengu tukijivunia Aishi Manula.
Una
Hapana, Aishi hatakiwi kukata tamaa. Maisha ni game. Wakati mwingine muda uache maisha mengine yaende na mengine yaje. Kwa hiyo maisha yameenda, kama yanaenda kwa Simba basi anaweza akapata timu sehemu nyingine na akafanya vizuri zaidi. Bado hajakwama, bado hajaishi kuwa kwamba aishi kwamba maisha yake yameishia pale. Aishi Manula bado ni golikipa mzuri.
wewe kama